Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji ya Jumanne hapa tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2018 tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nyingine tena hii hapa ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja bila kupoteza muda nianze kukuletea vichwa vya habari vya magazeti ya leo hii hapa siku ya Jumanne nzuri kabisa ya tarehe 18. Nianze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia Lowassa atoa maelezo mengine ziara ya Ikulu. Anasema nilimwambia Magufuli uamuzi wake wa kuhama CCM na kujiunga na Chadema haukuwa wa kubahatisha. Pia Sumaye alichambua ziara hiyo, asema kosa alilofanya ni kuzungumza mambo ambayo yalimuumiza mwenyewe, yaliwaumiza wengine. Alafu nakwambia waziri aambiwa daktari mmoja anahudumia wagonjwa 300. Alafu nakwambia Mashinji aeleza tofauti yake kiutendaji na Dr. Slaa. Alafu pia nakwambia Singida United yaishika pabaya Simba. Alafu hapo anakwambia BOT yaonyesha utegemezi wa bajeti umepungua. Alafu kwa juu kabisa hapo anakwambia chama tawala nchini Liberia chamfukuza rais kwa madai ya kuhujumu ustawi wa chama. Alafu pia wanakwambia Askofu Kakobe aujiwa tena na TRA kwa saa 3 kuhusu utajiri wake. Alafu kwa chini kabisa hapo anakuambia watu 11 wafa ajalini Kagera, JPM awafariji wafiwa. Tukiligeuza gazeti hili hapo la Mwananchi katika upande wake wa nyuma nakwambia Singida United yaishika pabaya Simba, maandalizi madola la moto kwa Watanzania. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti nyingine ili hapa la Nipashe. Nipashe wenyewe wanakuambia ni simanzi, mwendo kasi wa haisi ulivyopoteza roho za watu 11, Magufuli awalilia akitoa agizo kali. Afu hapa anakuambia serikali yaridhia hatua zilizochukuliwa na IPP Media. Afu pia anakuambia wahalifu nchini wazidi kuzingirwa. Ukiligezwa katika upande wake wa nyuma wanakuambia Ronaldo kurejea Old Trafford. Afu D Juma ataja kitakachoipa Simba ushindi dhidi ya Singida. Afu kuendelea mfumo wake uliotumia kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Afu hapo nakwambia kikosi ya Mwandama Chirwa, mikosi ya Mwandama Chirwa mpenzi mtazamaji. Afu tukiligeuza tuende kwenye gazeti nyingine mpenzi mtazamaji. Ile gazeti jingine ni la Habari Leo. Habari Leo yenyewe anakuambia JPM atuma rambirambi vifo 11 ajali ya basi pamoja na maroli. Afu hapo anakuambia Rwanda Tanzania zapanua wigo wa biashara na pamoja na ajira. Afu pia anakuambia kikao kizito marais wa Afrika Mashariki mwezi ujao. Alafu anakuambia taasisi ya moto Jakaya Kikwete yatibu 64,000. Alafu anakuambia wasichana wang'ara mitihani ya nchini nchi za East Africa. Ukiligeuza upande wake wa pili, hilo gazeti la Habari Leo anakuambia Lwandamina atamka mazito, usipime zawadi harusi ya Shilole. Alafu pia anakuambia Azamu hao waifuata Majimaji. Alafu pia anakuambia kocha Mfaransa akaribia kutua Simba. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Nikamate gazeti hili hapa la Jamhuri, wanakuambia Lowassa tena atoa kauli nzito msimamo kwenda kwake Ikulu. Karume Mtatiro waeleza wanachoona waonya. Alafu pia anakuambia Profesa Baregu, Profesa Safari wamtaka afunguke. Alafu pia wanakuambia Mbowe atoa msimamo kamati kuu ya kaa kumjadili. Alafu anakuambia hivi kweli inaingia akilini nitumie saa nzima kupongeza rais kweli? Alafu hapo anakuambia halmashauri ya Butiama inavyotafunwa. Hilo ni gazeti la Jamhuri. Tukiligeuza upande wake wa pili hapo anakuambia Simba Yanga wajitazame. Alafu anakuambia Wakongo waichambua Liverpool. Alafu anakuambia magwiji walivyoimaliza trio Madjesi Soliso. Hilo ni gazeti la Jamhuri mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti la Uhuru ili hapa nakwambia haisi ilivyoua watu 11. Makonda awasha moto Dar es Salaam, reli ya Kagame JPM ya waibua wachumi. Hilo ni Uhuru. Tukiligeuza upande wake wa nyuma hapa nakwambia vigogo wa TFF Waula Dr. Ndumbaro apongezwa. Giggs kocha mkuu, Wales afu kocha kuwapa Simba ubingwa. Alafu pia hapa nakwambia Ronaldo kurejea Man United. Hilo ni gazeti la Uhuru. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Tabibu anakuambia fahamu tiba ya magonjwa 10 kwa kula bamia. Alafu nakwambia yamo kisukari, saratani, presha, hamu ya tendo. Alafu pia nakwambia maajabu ya majani ya mlonge kwa mtoto. Alafu nakwambia afanikiwa kupunguza uzito toka kilo 500 hadi kilo 250. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tabibu. Moja kwa moja nikamate gazeti la mchezo ili hapa la Mwanaspoti wanakuambia kocha Simba ana rekodi tamu, apigiwa tizi la kufa mtu. Afu juu hapa nakwambia Katua Sanchez akamata vichwa vinne. Afu Tambwe Kakolanya amsha amsha Yanga. Afu pia nakwambia Boko Kichuya wamtimbulia Okwi. Hiyo ni Mwanaspoti mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate Wazi katika ukurasa wake wa mbele kabisa hapa. Mpenzi mtazamaji, Wazi wanakuambia Tundu Lissu akuwa janga jipya akitibiwa Ulaya. Afu anakuambia machozi aliyepewa msamaha na JPM afariki kimaajabu akijiandaa kwenda Ikulu. Alafu ukiligeuza katika upande wake wa nyuma ilo Ijumaa, Wazi wanakuambia mtoto aibiwa kishirikina, timbwili laibuka mtaani, polisi waingilia kati. Alafu pia hapa wanakuambia rais awalilia watu 11 waliofariki ajalini. Hilo gazeti la Uwazi mpenzi mtazamaji, ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Jumanne hii hapa ya tarehe 16 mwezi wa kwanza ikiwa ni mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, kikubwa endelea kufuatilia chaneli zetu za kwenye mitandao kama Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Pia usiache kusubscribe hapo neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, libonyeze ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na Mkatavi TV na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie asubuhi njema na Jumanne njema kabisa mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.